Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kipekee napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Amenipigania wiki nzima mimi na familia yangu tu wazima. Jumapili asubuhi nilipigiwa simu kwamba mamangu anaumwa sana. Yaani alikuwa anaumwa ana hali mbaya sana. Lakini ile simu nikaipotezea, nikasema acha niende madhabahuni kwa sababu madhabahu ina majibu ya kila mmoja wetu na hata magonjwa yote kwa Mungu hakuna jambo ambalo linashindikana. Nikaipotezea mpaka nikaja kanisani. Nilivyokuja mama alivyokuwa anaongoza maombi, mimi nikasema leo mimi sija kwa ajili yangu, nimekuja kwa ajili ya mamangu tu. Kweli nikamkabidhi mamangu mbele za Mungu, nikawa namwombea, nikawa namwombea kila kitu mama alichokuwa anatamka, mimi nilikuwa nafuatisha, lakini sio kwa niaba yangu mimi. Alivyokuwa anaombea magonjwa, mimi nilikuwa siombei kwa niaba yangu mimi, nilikuwa naomba kwa niaba ya mamangu. Basi namshukuru Mungu, ile nilipotoka ibadani nikawapigia simu, akaniambia mama yupo anaendelea vizuri. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Basi tukaendelea hivyo hivyo siku ya Jumatatu, Jumanne nikawa namwombea. Tulipofika nyumbani nikawa namwombea, lakini ukimaliza kumwombea akawa analia sana. Yaani namwombea kwenye simu, lakini nikimaliza akawa analia sana. Sasa nikasema sasa kwa staili hii siwezi tena kumpigia simu, nitakuwa naomba mwenyewe. Kwa sababu Jumapili mama alimwambia kuhusu mamangu, mama akaniambia wewe muombee tu, hiyo ni vita. Kwa hiyo nikamkabidhi mbele za Mungu kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku ya Ijumaa kweli nimeona mkono wa Mungu. Mungu amemtendea. Mkono mmoja ulikuwa haufanyi kazi, lakini sasa hivi mkono unafanya kazi. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu ya Bubujiko namshukuru sana, kwa sababu mama asingenitamkia kwamba niende nikamwombee, labda hata nisingepata ile uwezo wa kwenda kumwombea, lakini nikasema kwa vile sio mimi ninayeomba, ni mtumishi wa Bwana, nikasimama kama Nabii Veronica nikaomba. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda kwa wakati wake na kwa majira yake. Sasa hivi mamangu anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Hiyo ni ushuhuda wangu wa kwanza. Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu sana. Mama kuna vitu anatamka hapa madhabahuni tunachukulia labda ni utani, lakini kweli kuna sehemu tunatembea, hatutembei sisi. Mimi siku ya Jumapili, Jumatatu nilitoka hapa nikawa kuna kitu nina shida nacho pale nyumbani kwangu. Kuna mtu nikamfuata akanikatalia katu katu, akakataa. Nikasema huyo hajui mamlaka ninayotembea naye. Kweli nikamfuata tena mara ya pili, akaniambia sijui nini, nakupa tu nusu saa. Mdogo wangu akaniambia hebu tumia yale mamlaka ya Nabii Veronica. Nikamwambia usijali, nishamuingiza kwenye system, system inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo alivyonipa nusu saa nikaendelea. Mdogo wangu ananiambia nusu saa ilivyopita akanipigia simu. Mdogo wangu ananiambia ile system haifanyi kazi. Nikamwambia ipo inafanya kazi usijali. Akanipigia simu nusu saa nikamwambia bado sijamaliza. Akaniambia nakuja sasa hivi. Nikamwambia sawa, sijabishana naye. Nikamwambia sawa kwa sababu najua system ya madhabahu ya Bubujiko inafanya kazi. Basi mimi nilichokifanya, akapiga simu tena, ilikuwa saa 7, saa 7:30 akapiga, saa 8 tena kamili akapiga simu. Alipopiga simu nikamwambia mdogo wangu, hii ni simu ya mwisho, hatapiga tena mpaka nimalize. Na kweli namshukuru Mungu wa Bubujiko la Uzima, mama yule mtu hajanipigia simu, alikuja kunipigia simu usiku, akaniambia nitakuja kuchukua ufunguo kesho asubuhi. Embo ashumu ni mtu alikuwa ananipa nusu saa, lakini nikakaa na ule ufunguo, kile kitu ambacho ni cha serikali, lakini nilikimiliki mimi mpaka kesho yake asubuhi. Bwana Yesu.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuwa nasumbuliwa na goti inaniuma sana, inanisumbua kila wakati. Siku ya Ijumaa nilipokuja, siku ya ukombozi nilipokuja nikajisikia yani nimepona kabisa, yani sijisikii maumivu kwenye goti wala nini. Nimepona sana. Nimeshukuru Mungu sana wa madhabahu ya Bubujiko. Namshukuru sana Mungu. Mungu amenitendea, yani siumwi, sifanyeje, goti lilikuwa linanisumbua sana. Asante.